Hii avocado ndio nilikuwa nimesahau sasa. Hizi ndio sasa mboga. Bas. Sasa hii Baba Protas akisikia hii harufu, sioni akitoka hapa mapema. Ni heri niharakishe hii ugali ikue nikule haraka haraka nitoke hapa juu huyu jamaa amenizoea vibaya. Sasa wacha nitengeneze mbio mbio. Na hii miwa pia unaweza unguza mboga tumie kama emergency. Kula hii miwa, kata ugali, bora siku ishe. Na huyu si ni Baba Protas? Wa, na huyu mtu mapua yake inakuanga namna gani? Kama ya umbwa tu. Ai, wacha ni
Rafiki yangu, rafiki
Shifari, Mbona unanizuia kuingia bwana?
Ngoja bwana. Unaenda wapi?
Ai bwana. Na hiyo ni harufu ya kunde hii.
Nikukulia nini?
Ah, bwana liko Shifari, tangu lini ukanizuia kuingia kwako bwana?
Ndio nataka kuoja.
Tangu lini? Eh?
Ndio nataka kuoga. Kuna mahali nikimbia nimeitwa.
Hapana, dakika moja tu Shifari, tuingie tu tutulie, dakika moja tu.
Ngoja.
Tangu lini unanifukuza kwako?
Wacha nikusindikize. Nachelewa kukunywa chang'aa rafiki yangu, sikia.
Sikila liyo khubi.
Ah, Shifwani.
Bwana. Ukhunga mtu mumu sikila.
Mwalimu, elewanga mtu, si kufanya vitu vile unafikiria. Enda. Enda, anachelewa kwa chang'aa. Uendi. Itaongezwa maji bwana. Afadhali we jamaa ameenda. Hii ilikuwa tu kipimo yangu peke yake. Hakuna mtu kiongezwa hapa ati namba 2. Wewe nilikusindikisha bwana. Shida yako inakuanga nini?
Ai, hapana. Nimekuja hapo kwa mlango nikasikia harufu ya likhubi na nimeona kwa meza, singeenda. Singeenda. Wewe
Umenawa?
Likhubi.
Ah ah.
Likhubi.
Umenawa?
Ai, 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 ndugu yangu. Kumbe ndio maana ulikuwa unanifukuza. Kumbe ndio maana.
Ah ah.
Ai, kumbe ndio maana.
Haraka ruti namna hii.
Eh? Ah, kumbe ndio maana. Eh, ndakandachile mwana. Kumbe.
Yakarakara.
Nikwambie. Wacha nikwambie. Sijana ulikula kwa. Nakuja unanifukuza. Sasa wacha tuende tu. Utawacha uchoyo kuanzia leo. Utawacha uchoyo.
Sawa, wacha tukule wote, weka ugali.
Utawacha hakuna. Utawacha uchoyo kuanzia leo. Marufuku.